God is good
Bwana ni mwema
all the time.
na wakati wote.
I'm very happy this afternoon.
Nina furaha asubuhi mchana wa leo,
Allow me now to take these few moments
na mniruhusu kuchukua wakati huu mfupi
to say thank you for the team I am working with.
kusema asante kwa timu niliyofanya nayo kazi.
Thank you for my fellow pastors from Twin, from Nyamasovu, as well as Heri Mission, Pastor Bolabo.
Asanteni wachungaji kutoka Nyamasovu pamoja na Heri.
Have blessed to be here at Heri Mission
Ninabarikiwa kuwa hapa Heri Mission
as we come to conclude this special camp meeting 2026.
tunapokuja kuhitimisha kambi hili maalum la 2026.
We had our motto,
Tulikuwa na moto wetu
Camp meeting 2026, Heri Mission,
Makambi 2026 Heri,
I will go waiting for Jesus.
nitakwenda nikimsubiri Yesu.
How do you say, church?
Nasemaje kanisa?
Our key text came from the book of Luke 21:28.
Na fungu letu kuu lilitoka katika kitabu cha Luka 21 fungu la 28 linalosema,
It says, now, when you see these things are begin to happen,
mionapo mambo hayo yaanza kutokea, tazameni juu,
look up and lift up your heads, because your redemption draws near.
inueni vichwa vyenu, kwa maana wokovu wenu umekaribia.
We are awaiting, we are not waiting anyone, we are not waiting anyone else
Na hatumsubiri mwingine yeyote isipokuwa Yesu, kwa sababu
except Jesus. Because the book of Acts 4:12
kitabu cha Matendo 4 fungu la 12 kinasema,
says, nor is there in any other,
kwa kuwa hakuna kwa mwingine yeyote,
for there is no other name under heaven
kwa kuwa hakuna jina lolote chini ya mbingu walilopewa wanadamu tupaswalo kuokolewa kwalo.
given among men by which you must be saved. Jesus promised his disciples,
Yesu aliahidi wanafunzi wake,
do not let your heart be troubled.
msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, aminini mimi.
You believe in God, believe also in me. My Father's house has many rooms.
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi,
If that were not so, would I have told you that I'm going there to prepare a place for you?
la sivyo nisingaliwaambia ya kwamba naenda kuandalia mahali,
And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me,
na nikisha enda kuandalia mahali, nitarudi tena ili muwe nanyi,
that you also may be where I am.
ili nilipo nanyi muwepo.
John 14:1-3.
Yohana 14:1 mpaka 3.
This is one of the most beautiful promises
Hii ni mojawapo ya ahadi nzuri sana kutoka katika Biblia.
from the Bible. It is an unconditional promise,
Ni ahadi isiyo na vigezo,
which means that the promise will be fulfilled regardless of what human beings believe.
inayomaanisha kwamba ahadi hii itatimizwa bila kujali mwanadamu anaamini nini.
Jesus is coming, but will not come
Yesu anakuja, na lakini hata kuja
because of the famine in the world.
kwa sababu ya njaa duniani, hata kuja
He will not come because of wars that are going on everywhere in the world.
kwa sababu ya vita vinavyoendelea kote katika ardhi hii, hata kuja
He will not come because of the earthquakes that are happening in different places.
kwa sababu ya matetemeko yanayotokea mahali mahali.
Jesus will come because of the good news of the kingdom will have been preached throughout the world.
Yesu atakuja kwa sababu ya habari njema itahubiriwa ulimwenguni kote.
In the book of Matthew chapter 24, verse 14, the Bible says, and this gospel
Katika kitabu cha Mathayo 24 fungu la 14, Biblia inasema, na tena habari hii ya ufalme
of the kingdom will be preached in the whole world as a testimony to all nations, and then the end will come.
itahubiriwa ulimwenguni kote kama ushuhuda kwa mataifa yote, na hapo ndipo mwisho utakapokuja.
The divine promise starts with the word of comfort
Ahadi ya kiungu inaanza na neno la faraja na la kutia moyo.
and encouragement. Do not let your heart be troubled.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
We live in a world in a turmoil,
Tunaishi katika dunia yenye shida, maumivu, vifo, kutokuwa na haki na maovu yapo kila mahali yakitokea.
pain, death, injustice, and violence are everyday occurrences. Large number of people mourn for their loved ones destroyed by death.
Watu wengi wanalia kwa kuwa wapendwa wao wanaharibiwa na kifo.
Millions of innocent children die
Mamilioni ya watoto wasio na hatia wanakufa kama matokeo ya kutokuwa na haki kutoka kwa wakubwa zao.
as a result of injustice by adults. Loneliness, betrayal, and selfishness suffocate humanities.
Upweke, usaliti na ubinafsi unataabisha ubinadamu.
Most altruistic intentions
Maovu, mabaya mengi yanapotokea
In the midst of such dark cloud of uncertainty,
ya katikati ya giza la kutokuwa na hakika,
the promise of the second coming of Christ arrives
ahadi ya kuja kwa Yesu inatujia
a soothing balm that alleviates pain.
kama mafuta ya punguzayo maumivu.
Jesus will return to the earth to take us to be with him.
Yesu atarudi duniani kutuchukua tuwe naye, na litakuwa ni tukio la kiulimwengu.
It will be a universal event. In the book of 1:7 Revelation,
Katika kitabu cha Ufunuo 1 fungu la 7, Biblia inasema
the Bible says, it will not be an occasion limited to one area,
halitakuwa tukio lililo katika sehemu fulani, kwa sababu kila jicho litamuona akija.
because everyone will see him coming. Jesus will not appear in one country.
Yesu hatatokea katika nchi moja,
Yesu hatatokea katika eneo moja la kijiografia.
hatatokea katika eneo moja.
Jesus will not appear in one country,
Yesu hatatokea katika eneo moja
followed by another.
kufuatia lingine.
All the inhabitants of this planet
Wakazi wote wa sayari hii
will witness the most extraordinary event in this world.
watashuhudia tukio hili lisilo la kawaida katika dunia hii.
The problem experienced by the people
Matatizo yaliyo wawapata watu
who lived prior to the flood
walioishi kabla ya gharika
was a lack of preparation.
ilikuwa ni kukosa maandalizi.
They did not realize the urgency
Hawakutambua uharaka au umuhimu wa muda.
or importance of time. They lived as if nothing out of the ordinary was going to occur.
Waliishi kana kwamba hakuna kitu chochote kisicho cha kawaida kitakachotokea.
They carried on with their everyday lives.
Waliendelea na maisha yao ya kila siku.
They ate, drank, and got married.
Walikula, walikunywa na walioa na kuoana.
There was nothing wrong with eating,
Hakuna chochote kibaya kwa kula, kunywa na kuoana.
drinking, and marrying. Those are typical activities of everyday human being.
Hayo ni mambo halisi ya kibinadamu ya kila siku.
The problem was the people's inconsistency regarding reality.
Tatizo lilikuwa watu hawakuwa katika mwendelezo wa kukubali uhalisia.
Their lack of interest is in divine warnings.
Kukosa kwao mvuto kwa maonyo ya kimungu.
Most people were unprepared
Watu wengi walijikuta hawajajiandaa
when the flood eventually arrived.
gharika ilipowasili.
The few who were prepared were saved in the ark.
Wachache waliokuwa wamejiandaa waliokolewa katika safina, lakini wengine waliachwa nyuma.
The others were left behind. Upon finishing his presentation,
Na katika kumaliza hii
which was no more than a warning about a lack of preparation,
ambacho kilikuwa si kingine bali kukosa maandalizi, Yesu anasema
Jesus says that at his second coming,
katika kurudi kwake mara ya pili,
the attitude of people would be the same as that of that days of Noah.
mtazamo wa watu utakuwa kama katika siku za Nuhu.
It has been more than 2,000 years
Imekuwa takribani zaidi ya miaka 2000
since Jesus said he would return.
tangu Yesu aseme atarejea.
History has been devouring the years one by one,
Historia imekuwa ikimeza miaka hii moja baada ya nyingine, lakini bado hajarejea.
but he has not yet returned. But the promise remains valid.
Lakini ahadi hii bado inaendelea kuwa halisi.
Jesus is coming.
Yesu anakuja.
Jesus is coming.
Yesu anakuja.
Jesus is coming.
Yesu anakuja.
Standing on the promises of God.
Simama katika ahadi za Bwana, kwa sababu hivi karibuni, hivi karibuni Mwokozi wetu yuaja.
Because soon and very soon, soon and very soon, our Savior is coming. My lesson title this afternoon
Kichwa cha somo langu mchana huu wa leo kinasema
says, a crooked stick can draw a straight line.
fimbo iliyopinda inaweza kuchora mstari ulionyooka.
A crooked stick can draw a straight line.
Fimbo iliyopinda inaweza kuchora mstari ulionyooka.
This is my lesson title this afternoon.
Hili ndo kichwa cha somo langu mchana wa leo.
Can God draw a straight line with a crooked stick?
Je, Yesu Mungu aweza kunyoosha mstari kwa fimbo iliyopinda?
God can use anything
Mungu aweza kutumia chochote kile kuweza kuhitimisha kazi yake, uungu wake.
to accomplish his divine. Let me repeat once more time.
Naomba nirudie tena.
God can draw a straight line with a crooked stick.
Mungu aweza kuchora mstari ulionyooka kwa fimbo iliyopinda.
God can use anything to accomplish his divine will.
Mungu aweza kutumia chochote kuikamilisha mapenzi yake ya kiungu,
because he is the sovereign creator.
kwa sababu yeye ni muweza na muumbaji wa yote.
All creation is under his control and serves his purpose.
Uumbaji wote upo chini ya uongozi wake na unahitimisha kusudi lake.
The Bible shows God using inanimate object
Biblia inaonyesha Mungu akitumia vitu visivyo na uhai
and natural forces to carry out his plans.
na nguvu za asili kuhitimisha mipango yake.
Example include parting the Red Sea
Mifano ni kugawanyisha bahari ya Shamu
or causing a fish to hold a coin to pay a temple tax.
au kufanya samaki aweze kuwa na sarafu kwa ajili ya kuweza kulipa kodi.
God has historically used the animals to warn,
Mungu katika historia ametumia wanyama kuonya
provide for, or guide his people.
na kuweza kuwajali ama kuongoza watu wake.
A famous example included the ravens that fed the prophet Elijah
Mfano maarufu ni kunguru waliomlisha nabii Eliya
and the large fish used to redirect Jonah to Nineveh.
na samaki mkubwa aliyemwongoza Yona kwenda Ninawi.
God uses people,
Mungu anatumia watu wake
both those who follow him
wote wanaomfuata
and those who do not fulfill his ultimate plans.
na wale ambao hawahitimishi mipango yake mahususi.
He equips individuals with unique spiritual gift and purpose.
Lakini pia anawawezesha watu na uwezo maalum.
Even when choose to rebel, even when people choose to rebel,
Hata watu wanapochagua kuasi,
God can turn their action toward the accomplishment of his will.
Mungu huweza kugeuza matendo yao ili kuweza kutimiza kusudi lake.
We have little understanding of power that would be ours if we were to join the source of all powers.
Tuna uelewa mdogo ya nguvu ambayo ingekuwa yetu kama tungeungana na chanzo cha nguvu zote.
We hold on to our shortcomings
Tunaendelea kushikilia mapungufu yetu
as if they were a badge of honor.
kana kwamba ni nembo ya heshima.
Let's not talk about our weaknesses
Hebu tusizungumze kuhusu madhaifu yetu ama kushindwa kwetu,
or our failure. Let's talk about Christ and his power this afternoon.
na tuzungumze kuhusu Kristo na nguvu yake mchana wa leo.
Whenever we talk about the power of the devil,
Mahali popote tunapozungumza kuhusu nguvu ya shetani,
our adversary intensifies his attacks against us.
adui yetu anazizidisha mapambano yake kwetu.
But when we talk about the power of Almighty,
Lakini tunapozungumza nguvu ya muweza wa yote,
the enemy is driven back.
adui hurudishwa nyuma.
This afternoon, let's talk about God and his power.
Mchana huu wa leo tuzungumze juu ya Mungu na nguvu yake.
Say amen.
Sema amina.
And now the cry of the Israelites
Na sasa kilio cha Waisraeli
has reached me.
kimenifikia.
This is what the Bible says in the book of Exodus 3:9-10.
Hiki ndicho Biblia kinachosema katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 fungu la 9 na la 10.
And now the cry of the Israelites has reached me, and I have seen the way the Egyptians are oppressing them.
Kilio cha Waisraeli kimenifikia, na nimeona jinsi Wamisri wanavyowatesa.
So now,
Na sasa nenda,
go, I'm sending you a Pharaoh to bring my people, the Israelites, out of the Egypt.
ninakutuma kwa Farao kuwatoa watu wangu wa Israeli kutoka Misri.
This is what the Bible says.
Hiki ndicho Biblia kinachosema.
In the plan of salvation, God has used man more than an instrument of his work.
Katika mpango wa wokovu, Mungu ametumia mtu kuliko.
In the plan of salvation, God has used man more as an instrument of his work.
Katika mpango wa wokovu, Mungu amemtumia mwanadamu zaidi kama chombo cha kazi yake.
He could have used angels
Angeweza kuwatumia malaika
because they are creatures of higher status than humans.
kwa sababu ni viumbe wenye hali ya juu na viwango vya juu kuliko wanadamu.
In the book of Psalms 8:5,
Katika kitabu cha Zaburi 8 fungu la 5, Biblia inasema ni heshima ya pekee
the Bible says, it is a great honor that God has given you to participate in his hard work.
ya kwamba Mungu amekupatia kuweza kuhudumu naye katika kazi yake.
Look at this floor
Atazama katika huu mtiririko
and see how God involved man in his work.
naona jinsi gani Mungu amemuunganisha mwanadamu katika kazi yake.
The book of Revelation 1:1,
Kitabu cha Ufunuo sura ya 1 fungu la 1, Biblia inasema
the Bible says, the revelation from Jesus Christ, which God gave him to show his servant
ufunuo wa Yesu Kristo ambao Mungu alimpatia kwa mtumishi wake yale yatakayojilia ulimwengu.
what must soon take place. He made it known by sending his angels to his servant John.
Aliyafanya kuwa wazi kwa kutuma malaika kwa mtumishi wake Yohana.
God revealed it to Jesus,
Mungu alifunua kwa Yesu
and Jesus sent an angel a message, and the angel showed John the message.
na Yesu akamtuma malaika kumuonyesha Yohana ujumbe.
God revealed it to Jesus.
Mungu alimfunulia Yesu.
Jesus sent An angel a message, and the angel showed John the message Jesus sent.
Yesu akampatia malaika ujumbe, na malaika huyu akamwonyesha ujumbe huu Yohana.
And John wrote these words while he was on the island of Patmos.
Na Yohana akaandika maneno haya akiwa katika kisiwa cha Patmo.
God uses Moses, and Moses shows an inadequacy by giving reasons.
Mungu alimtumia Musa, na Musa anaonyesha kutokuwa tayari kwa kutoa sababu.
In the book of Exodus
Katika kitabu cha Kutoka
4 verse 10, I read from New International Version.
4 fungu la 10, nasoma katika Biblia hii.
The Bible says, Moses said to the Lord,
Biblia inasema Musa akamwambia Bwana,
"Pardon your servant, Lord." Moses said to the Lord, "Pardon your servant, Lord.
Musa akamwambia Bwana, uwe na huruma juu yangu.
I have never been eloquent,
Mimi ni mwenye kigugumizi
neither in the past nor since you have spoken to your servant.
tangu mwanzo na mpaka sasa,
I'm slow of speech and tongue."
ni taratibu katika kuzungumza.
The Lord said to him,
Bwana akamwambia,
"Who gave human beings their mouth?
ni nani aliyempatia mwanadamu kinywa?
Who makes them deaf or mute?
Ni nani aliyewafanya vipofu?
Who gives them sight or makes them blind?
Ni nani awapatiaye uoni ama upofu?
Is it not I, the Lord?
Si mimi Bwana?
Now go, I will help you.
Sasa nenda, nitakusaidia
Speak and I will teach you what to say."
na kupatia cha kuzungumza.
This is what the Bible says.
Ndio hicho Biblia isemacho.
The Lord said to Moses, "You go, I will teach you what to say."
Bwana akamwambia Musa, wewe nenda, nitakufundisha ya kupasayo kunena.
God knows your weakness.
Bwana anajua udhaifu wako.
When he sends you at a task,
Anapokupatia jukumu usikatae.
don't refuse. He knows what he will do for you.
Anajua kile atakachokufanyia.
If you go alone, you will fail.
Kama ukienda peke yako utashindwa, lakini kama utaenda na yeye utashinda hakika.
But if you go with him, you will surely win. There are times when you may be rejected by people despite being sent by God.
Kuna nyakati waweza kukataliwa na watu japokuwa umetumwa na Mungu,
Just as Moses was rejected by his brothers,
kama Musa alivyokataliwa na nduguze
whom he was reconciling,
ambao alikuwa akiwapatanisha.
the voice of God still says that your weakness is not the reason for you to fail to do his work.
Bado sauti ya Mungu inasema udhaifu wako si sababu ya wewe kushindwa kufanya kazi yake.
God says, Acts 5:35,
Mungu anasema kitabu cha Mathayo 5 fungu la 35,
this is the same Moses
huyu ndiye Musa
they had rejected with the words,
waliyemkataa kwa maneno.
who made you ruler and judge.
Nani aliyekukufanya kiongozi na hakimu?
He was sent to be their ruler and deliverer by God himself.
Ulitumwa kuwa mkombozi wao na kiongozi na Mungu mwenyewe kupitia malaika
Through the angel who appeared to him in the bush.
aliyekutokea katika kichaka kiwakacho moto.
Now listen, brother.
Sikia rafiki,
You may be rejected by your friend,
unaweza kukataliwa na rafiki yako
by your fellow colleague,
na wenzako,
but God has chosen you to fulfill his mission
lakini Mungu amekuchagua kuhitimisha mpango wake,
because God loves you so much.
kwa sababu Mungu anakupenda sana.
Even if they reject you because of your appearance
Hata kama watakukataa kwa sababu ya muonekano wako ama kwa sababu ya umaskini wako,
or because of your poverty, you are still the one chosen by God
bado wewe ni yule uliyeteuliwa na Bwana
for your turn for ease.
kwa ajili kwa kuwa
Move forward.
ni saa yako.
Keep going.
Songa mbele, songa mbele.
Keep going. Even if they reject you because of your appearance, keep going.
Hata kama watakukataa kwa sababu ya muonekano wako, songa mbele.
It may be a poverty.
Inaweza kuwa ni umaskini, songa mbele.
Keep going. You are still the one.
Bado ni wewe Mungu aliyekuteua.
God has chosen you. March forward with confidence because God is with you.
Songa mbele kwa ujasiri, kuwa Mungu yupo pamoja nawe.
He has promised.
Amekuahidi,
Keep his promise.
tunza ahadi hiyo, tunza ahadi hiyo, tunza ahadi hiyo.
Keep his promise. Keep his promise. When the word of life is preached,
Neno la uzima linapohubiriwa,
you must be remember that you are listening the voice of God
unapaswa kukumbuka kwamba unasikiliza sauti ya Mungu
through his authorized servant.
kukupitia mtumishi wake aliyepewa mamlaka.
Do not waste these words
Usipoteze haya maneno, usipuuze kwa kutoyasikiliza kwa umakini.
by not listening careful. If you listen to,
Kama ukisikiliza,
they can keep your feet from going astray.
yatatunza mguu wako usikengeuke.
Let me repeat once more time.
Naomba nirudie tena.
When the word of life is preached,
Neno la uzima linapohubiriwa, unapaswa kukumbuka kwamba unasikiliza sauti ya Mungu kupitia mtumishi wake.
you must remember that you are listening the voice of God through his authorized servant. Do not waste these words by not listening careful.
Usipuuze haya maneno kwa kutosikiliza kwa makini.
If you listen to,
Kama utasikiliza,
they can keep your feet from going astray.
utafanya mguu wako usikengeuke.
Always respect everyone.
Heshimu kila mtu siku zote.
Now open your Bible, the book of Hebrews 13:17.
Fungua Biblia yako. Kitabu cha Waebrania, Waebrania 13 fungu la 17.
Always respect everyone.
Heshimu wote.
Always respect everyone.
Heshimu wote.
And if you fail to respect those who you see with your eyes,
Na unaposhindwa kuheshimu wale unaowaona kwa macho yako,
it is very difficult to respect God.
ni vigumu kumheshimu Mungu.
Now listen what the Bible says
Sasa sikiliza Biblia inachosema.
in the Hebrews 13:17.
Kitabu cha Waebrania 13 fungu la 17.
Have confidence in your leaders and submit to their authority, because they keep watch over you
Watiini viongozi wenu na kujinyenyekeza chini ya mamlaka yao, kwa maana wao wanawakesha kwa ajili yenu
as those who must give an account.
kama watu watakaopaswa kutoa hesabu.
Do this so that their work will be a joy, not a burden, for that will be of no benefit to you.
Watiini ili wafanye kazi yao kwa furaha, wala si kama mzigo, maana hiyo haitakuwa na faida kwenu.
This is what the Bible says.
Hiki ndicho Biblia isemacho.
Listen, this afternoon, I'm here to remind you that we are waiting for who?
Sikiliza, mchana huu wa leo nimekuja kukukumbusha kwamba tunamsubiri nani?
We are waiting for who?
Tunamsubiri nani?
We are waiting Jesus Christ, our personal Savior.
Tunamsubiri Yesu Kristo, Mwokozi wetu.
Jesus says, before his soon return, before his soon return, deception will come first.
Yesu anasema kabla ya kurejea kwake, kabla ya kuja kwake hivi karibuni, madanganyo yatakuja kwanza.
Deception will come first.
Madanganyo yatakuja kwanza.
My question this afternoon is, are you well prepared enough when Jesus comes at the second time?
Swali langu mchana wa leo hii ni hili: umejiandaa vya kutosha ili Yesu anaporudi kwa mara ya pili?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready, brothers and sisters?
Uko tayari kaka na dada?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
A crooked stick can draw a straight line.
Fimbo iliyopinda yaweza kuchora mstari ulionyooka.
No matter how you look like, Jesus has chosen you to be his instrument to accomplish his work.
Haijalishi unaonekanaje, Yesu amekuteua kuwa chombo cha kuhitimisha kazi yake.
God wants you to make decision this afternoon
Mungu anataka ufanye uamuzi mchana wa leo, kwa sababu anataka kukuokoa.
because he wants to save you. Maybe you have come, this is your first time to come here.
Labda umekuja, hii ndio mara ya kwanza kuja hapa.
As we conclude this special meeting
Tunapokuwa tukihitimisha kutano hili maalum katika hapa Heri Mission, Mungu bado anazungumza na wewe mchana wa leo.
at Heri Mission, God still speaks to you this afternoon. He wants you to make decision because you are most chosen people.
Anataka ufanye maamuzi, kwa sababu
You are chosen people.
sisi ni watu tulioteuliwa.
When you are a chosen people, God chose you for the purpose.
Na unapokuwa mteuliwa, Mungu amekuteua kwa kusudi.
He will come.
Utakuja, atakuja, atakuja kwa kusudi.
He will come. He will come for the purpose. Jesus says, are you ready?
Yesu anasema, u tayari?
As we wait, he is soon coming.
Tunaposubiri kuja kwake hivi karibuni,
This is the promise that he has said
hii ni ahadi aliyoisema
in the book of John 14, 1 to 3.
katika kitabu cha Yohana 14 fungu la kwanza mpaka la tatu.
You read.
Soma.
Read your Bible.
Soma Biblia yako.
Let's go back to the book of John
Tuende nyuma katika kitabu cha Yohana, turejee kitabu cha Yohana 14 fungu la kwanza mpaka la tatu.
14, verses 1 to 3. Listen what the Bible says.
Sikia Biblia inachosema.
The Bible says,
Biblia inasema,
do not let your hearts be troubled.
msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia.
You believe in God, believe also in me. My Father's house has many rooms.
Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi,
If that were not so, would I have told you that I'm going there to prepare a place for you?
kama sivyo ningeliwaambia, naenda kuwaandalia makao.
And if I go and prepare a place for you, I'll come back and take you to be with me, that you also may be where I am.
Nami nikienda na kuandalia makao, nitarudi tena na kuwachukua mkae pamoja nami, ili mahali nilipo nanyi mpate kuwepo.
This is the most precious promise that God has given us.
Hii ni ahadi ya pekee sana ambayo Mungu ametupatia.
So keep Keep and be ready and keep waiting with confidence, knowing that God is not a human being.
Kwa hiyo tunza ahadi hii na kuisubiri kwa ujasiri, ukijua kwamba Mungu si mwanadamu, ataitimiza hii ahadi mchana wa leo.
He will fulfill this promise to you this afternoon. Are you ready, brothers and sisters?
Uko tayari? Mko tayari kaka na dada?
Are you ready?
Mko tayari?
When Jesus comes, he will find you ready.
Yesu anapokuja atakukuta uko tayari?
My Nyamasofu choir, are you ready?
Nyamasofu, kwaya Nyamasofu, mko tayari?
Labiro, are you ready?
Labiro, mko tayari?
Soon and very soon, soon and very soon, our Jesus Christ
Hivi karibuni, hivi karibuni Yesu wetu Kristo atakuja, atakuja, atakuja.
will come. Will come. Will come. Jesus is around the corner.
Yesu yu mlangoni.
He's about to come.
Hivi karibuni anakuja, hivi karibuni anakuja.
He's about to come. There are times when people may be rejected.
Kuna nyakati watu watakataliwa.
Worry out. Worry out.
Ondoa shaka, ondoa shaka, ondoa mashaka,
Worry out. Because even if they reject you, God has chosen you.
kwa sababu hata kama watakukataa, Mungu amekuchagua.
God has chosen you.
Mungu amekuchagua.
Moses was rejected.
Musa alikataliwa.
You may be rejected by your brothers, by your parents, by your friends, but God sees you as a precious person.
Unaweza kukataliwa na ndugu zako, na wazazi wako, na rafiki zako, lakini Mungu anakuona kama mtu wa thamani.
That's why he says, my son, my daughter, come as you are.
Na ndiyo maana anasema, mwanangu, binti yangu, njoo jinsi ulivyo.
No matter what surrounds you.
Haijalishi nini kinachokuzunguka,
He still says that come as you are.
bado anasema njoo, njoo jinsi ulivyo.
I'm ready to forgive you.
Niko tayari kukusamehe,
I'm ready to assist you.
niko tayari kukusaidia,
I'm ready to carry your burden.
niko tayari kubeba mizigo yako,
I'm ready to change you.
niko tayari kukubadilisha.
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready, brothers?
Uko tayari? Mko tayari?
Are you ready?
Mko tayari?
Are you ready, church?
Mko tayari kanisa?
May good Lord bless you.
Bwana awabariki.
My appeal is this afternoon.
Wito wangu ni huu mchana wa leo.
If you wish,
Kama unatamani,
if you say that Jesus,
kama unasema Yesu,
I've come before you this afternoon.
nimekuja mbele zako mchana wa leo,
I've been suffering throughout,
nimekuwa nikihangaika huku na huku, lakini imetosha.
but it is enough. I've heard your word this afternoon, the word of comfort.
Nimesikia neno lako mchana wa leo, neno la faraja.
You have said to us that you will come.
Umesema kwetu ya kwamba utakuja, utakuja,
You will come. And I'm here.
na niko hapa, ninahitaji msaada wako Bwana.
I need your help, Lord. You may all stand up if you will.
Unaweza kusimama
If you wish to stand up.
kama unatamani hivyo, simama.
We are going to have a special baptism this afternoon.
Tunaenda kuwa na ubatizo wa pekee mchana wa leo.
Before we disperse from this place, we are going to baptize.
Kabla hujatoka katika eneo hili, tunaenda kubatiza.
Now, those who are ready
Sasa wale walio tayari
and say that we are ready, we need baptism, you can march forward here.
nasema kwamba tuko tayari, tunahitaji ubatizo, waweza kusonga mbele.
My fellow colleagues who are here, my fellow colleagues who are here, my pastors, you just march forward also.
Wenzangu, wahubiri wenzangu, wachungaji, waweza kusogea.
We want to receive the people who said this afternoon that God, we have come before you as we are, please change us.
Nataka kuwapokea watu wanaosema mchana leo ya kwamba Mungu, tumekuja mbele zako kama tulivyo, tafadhali uweze kutubadilisha.
You march forward. God bless you. You just march forward, march forward.
Songa mbele, songa mbele, sogea mbele. Mungu akubariki.
Come forward, forward, come forward.
Njoo mbele, njoo mbele.
Those who are going to be baptized this afternoon, please march forward.
Wale wanaenda kubatizwa mchana wa leo pia muweze kusogea mbele.
There are 6.
Wako 6,
3 more, they have not yet come. Please march forward.
muweze kusogea mbele.
March forward. Jesus loves you.
Sogea mbele, Yesu anakupenda.
These are the ones who have decided to follow Jesus.
Hawa ndio walioamua kumfuata Yesu.
You just come.
Wewe njoo.
There are 2 more. I don't see them here.
Bado wawili, siwaoni hapo.
There are 2 more.
Bado wawili.
Where are they?
Wako wapi?
Pastor Burabo. Where are they? Angels. Where is angel? Angels.
Angel
There are 2 more missing, Pastor. 1 more, 2 more. He is coming.
anakuja, anakuja.
She's coming. She's coming. Keep coming.
Endeleeni kuja.
Is there anyone who says that
Kuna yeyote anayesema Nami pia nimeamua kuyatoa maisha yangu kwa Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu.
I have decided to give my life to Jesus as my personal savior. I don't want to turn back.
Sitaki kurudi nyuma.
I walk forward looking at Jesus.
Nasogea mbele nikimtazama Yesu.
Is there any more
Kuna mwingine zaidi
who said that I need to be baptized?
aliyesema kwamba ninahitaji kubatizwa?
Come.
Njoo.
The opportunity is for you.
Nafasi hii, fursa hii ni kwa ajili yako.
You come forward.
Wewe njoo mbele.
My second appeal is for those who are going to sit for their exam on 17 this month.
Wito wangu wa pili ni kwa wale wanaoenda kufanya mitihani yao tarehe 17 ya mwezi huu.
You may also march forward here.
Waweza pia kusogea mbele, tutawaombea.
We will pray for you. We'll pray for you.
Tutawaombea.
And we have a box here, prayer request box here. It is here.
Na tuna sanduku la maombi liko hapa.
We will pray also for the prayers
Tutaombea pia maombi yaliyowekwa ndani.
which are brought in this box. You march forward.
Wewe sogea mbele.
Our pastors are here.
Wachungaji wetu wako hapa, wanaenda kutuombea mchana wa leo.
They are going to pray for us this afternoon. Before we disperse,
Na kabla hatujaondoka,
God is going to do something much better in our lives.
Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa katika maisha yetu.
Don't worry about God.
Usiwe na shaka kuhusu Mungu.
We are serving a faithful God.
Tunamtumikia Mungu mwaminifu.
He is going to fulfill his promise because he loves us.
Anaenda kutimiza ahadi yake kwa sababu anatupenda.
God bless you all.
Mungu awabariki nyote.
Is any more who has still not yet come?
Na yeyote ambaye hajaja, wewe songa mbele.
You march forward. You come forward.
Songa mbele.
Come, come with your brothers.
Sogea mbele kama ulivyo.
You come.
Njoo.
Now there are six. We thank God that they have decided to be baptized this afternoon.
Wako sita, tunashukuru Mungu ameamua kubatizwa mchana wa leo.
Now, Pastor Kennedy,
Mchungaji Kennedy
you come. You are the one going to pray for us this afternoon.
ndiye utakaye kutuongoza katika maombi mchana wa leo.
Pray for these candidates
Waombee hawa watahiniwa
who have come forward.
waliokuja mbele,
They need an help from God.
wanahitaji msaada kutoka kwa Mungu,
And God is going to do something much better
na Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa zaidi katika maisha yetu.
in our lives. God bless you all.
Mungu awabariki.
Pray for this congregation.
Ombea kutano hili,
Pray for this Heri Mission District.
ombea Heri Mission, mtaa wa Heri, ombea watumishi,
Pray for the staff. Pray for the church members.
ombea washiriki,
Pray for our choirs which are here.
ombea kwa zetu zilizoko hapa,
That God, may God use them.
ya kwamba Bwana aweze kuwatumia.
Now pray for us, Pastor.
Waweza kutuombea sasa.
Let us pray. Tuombe. Uhimidiwe Baba yetu na Mungu wetu mwema. Mtumishi wako umemtumia vile ulivyopendezwa mchana wa leo. Kutano lote hili tulikuwa kimya tukisikiliza mausia yako. Neno hili lililohubiriwa leo lipate nafasi katika maisha yetu. Mungu Mwenyezi, tunakuja mbele zako tena tunapoenda kuanza mwaka mwingine. Tunaomba tuwe pamoja nawe. Tunaomba uso wako uende pamoja nasi. Tunaomba kwa ajili ya chuo cha Heri, mahali ambapo vijana wa kiume na wa kike wengi wananolewa na kuandaliwa kwa ajili ya kuokoa wengi katika afya zao na kuelekezwa kwako. Tunaombea mkuu wa chuo, stafu ya walimu, wakufunzi. Bwana uwatendee mema, ukapate kuwabariki na kupatia afya njema, ukawawezeshe wanapokuwa wakifundisha, Kristo uonekane ndani yao. Tunaomba kwa ajili ya hospitali hii ya Heri, direkta wa hospitali hii, meneja wa hospitali hii pamoja na chaplain, staff wote, madaktari, manesi na mauguzi, wapatie moyo wa umishonari, moyo wa kuwatumikia walio watoto wako. Wagonjwa wa kiroho na wa kimwili wanapofika kwao, tia nguvu katika mikono yao. Kuna wakati wanachoka, malipo ni kidogo, fedha ni kidogo, maisha ni magumu, lakini Yesu, wewe ulistahimili katika shida na dhiki. Ulikuwa mtu mwenye huzuni nyingi, hata mahali pa kulala hukuwa napo, lakini uliyafanya yaliyo mapenzi ya Baba yako yote.
Vivyo hivyo watumishi wako hawa kawainue, kasikie vilio vyao, kasikie maombi yao, kawatetee Mungu wetu, kawapiganie, wanakuhitaji. Lakini ukabariki watoto wao na maisha yao, wapate vibanda vya kuishi baada ya utumishi wao, wapate maisha yale wanayoyaomba baada ya utumishi wao. Watu wanapoishi kuna kugombana, kuna kufarakana, kuna kukoseana. Ikiwa kuna kushindana kwa namna yoyote katika taasisi hii, Yesu, lile neno lilosema kwa wanafunzi wako likatimie kwa watumishi wako, kwamba yoyote atakayetaka ukubwa basi akatumike zaidi, yoyote atakayetaka kutendewa mema basi akawatendee wengine mema. Neema yako iwafunike hospitali yetu. Tunaomba kwa ajili ya kanisa la Heri likiongozwa na Pastor Bulabo, wazee wa kanisa, washiriki na kanisa la Nyamasovu na makanisa yote, na sisi waumini tulioko hapa. Hizi ni nyakati za mwisho. Tunakuhitaji Yesu. Tunapokukosea tukumbushe njia ya kurudi nyumbani. Tukumbuke kwamba wewe ndiye mtetezi wetu. Mbele yetu kuna vijana wanaenda kufanya mtihani. Kwa kuwa huwa tunavuna tulichokipanda, tunaamini mavuno yatakuwa mazuri kwa vijana hao. Wapatie fahamu mara 10 zaidi, wakawe bora 10 zaidi kuliko wengine watakapojaribiwa. Na habari njema ikasikia kwamba chuo cha Heri kimekuwa miongoni mwa Tanzania One, miongoni mwa vyuo vilivyofanya vizuri katika nchi hii, na hawa wakiwemo. Hivyo tunawaombea afya njema mpaka siku ya mtihani, wakati wa mtihani na baada ya mtihani. Uwe pamoja nao. Tunaomba kwa ajili ya wabatizo waliojitoa hapa. Wakati mtumishi wako anaingia katika kisima kile, ingia naye wanapozika dhambi zao. Bwana, uwaokoe na adhabu ya dhambi na wapatie nguvu za kushinda dhambi. Neema yako itoshe mchana wa leo. Utambariki Pastor Magoma, mpatie ujumbe na mtumie tena mahali pengine kama ulivyopendezwa naye leo. Watakaosafiri leo na kwenda mahali na mahali, tujiweka mikononi mwako. Neema yako Bwana isitupungukie. Bariki vijiji vinavyozunguka hospitali hii, ikawe ni hospitali itakayobariki wengi. Neema yako Bwana iwe pamoja nasi. Pendo lako Mungu Baba likatuzingire, na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa pamoja nasi leo na hata siku zote za maisha yetu, katika jina lako Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen.